Billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi ambao mumemuamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mukamfuata mtume wake. Idha taamaltum biddaini, mtakapoamiliana miamala ya madeni, biandayana ba'dhukum, kama vile kukopeshana baadhi yenu, baadha kuwakopesha wengine, ila muddatin muhaddada, mpaka muda maalumu, basi faktubu dhalika daina, liandikeni hilo deni. Waliyaktub bainakum, na aandike kati yenu katibu, muandishi, bilhaqi, aandike kwa haki, walinsaf, na kwa insafu, tena insafu ambayo almuwafiqu lishar'i, ambayo inaendana kwa mujibu wa sheria. Wala yamtani'u alkatibu, wala asikatae, asijizuie muandishi, an yaktuba daina, kuandika lile deni, bima yuwafiku, vile inavyowafikiana, ma allamahu Allahu, na alivyofundishwa na Allah, min alkitabati biladli, katika uandishi kwa uadilifu. Falyaktub, na aandike, ma yale ambayo yumlihi, anayotamkiwa, alladhi, na yule ambaye alaihi alhaqu, ambaye ndiye mwenye haki, anavyomtamkia aandike vile vile. Hatta yakuna dhalika iqraran, ili yakuna dhalika, iwe katika uandishi huo, iqraran minhu, iwe umethibitika kutoka kwake mwenyewe na kaukiri mwenyewe. Waliyattaqi llaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake. Wala yanqusu min ad-daini shay'a, asije akapunguza katika deni chochote. Fi qadarihi, asipunguze katika kiwango cha deni lenyewe, au nauihi, au aina ya deni lenyewe, au kaifiyatihi, au namna ya ile deni lenyewe. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, kama atakuwa yule ambaye ana haki, la yuhsinu tasarrufu, hana matendo mazuri, hawezi kufanya vitendo vizuri, kuongoza matendo yake, ai yani kana dhaifan, alikuwa pengine ni dhaifu, mgonjwa, pengine ni dhaifu, aidha lisigharihi, kwa sababu ya udogo, ni mtoto mdogo, au jununihi, au wendawazimu wake, au kana, au alikuwa la yastati'u limla, hawezi kutamka maneno, likharsihi, kwa sababu ya ububu wake, wanahau dhalika, na mfano hayo. Basi faliyakum bilimlai, na asimamie katika utamkaji wa maneno ya kuandikwa, anhu, kutoka kwake, waliyuhu, yule msimamizi wake, almasulu, ambaye mwenye kubeba jukumu, anhu, la kwake, tena bilhaqi, asimamie kwa haki, walinsaf, na kwa insaf. Watulubu shahadata, watafuteni mashahidi, rajulaini, wanaume wawili, aqilaini, wenye akili, adlaini, wawe waadilifu. Fa in lam yujad rajulani, kama hawakupatikana watu wawili, basi wanaume wawili, fastashhidu rajulan, basi shuhudisheni mwanamume mmoja, wa mraataini, na wanawake wawili, ambao tardhauna dinahum, ambao munaridhia dini zao, wa amanatahum, na uaminifu wao mnauridhia. Hata ili idha nasiyat ihda almar'ataini, akisahau mmoja katika wanawake wawili, dhakaratha ukhtuha, atakumbushwa na yule ndugu yake. Wala yamtani'u shuhud, wala wasikatae mashahidi, idha tuliba minhum, watapotakiwa kutoka kwao shahada, atakutoa ushahidi, ala daini, juu ya lile deni. Wa alaihim, ni wajibu wao, adauha, kutekeleza ushahidi, idha duu, pale watakapoitwa, lidhalika, kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. Wala yusibukum almalal, wala isikupateni uchofu, min kitabati daini, kutokana na kuandika deni, msichoke. Kalilan kana, likiwa ni dogo, au kathira, au jingi, ila muddatihi almuhaddada, mpaka muda wake uliopangwa. Falkitabatu daini, Fakitabatu daini, kule kuandika deni, a'dal fi shar'i llah, ndiyo jambo ambalo litaleta uadilifu katika sheria ya Allah. Wa ablagha, na jambo ambalo litafikisha mbali sana, fi ikamati shahada, katika kusimamisha ushahidi, wa adauha, na utekelezaji wake. Wa aqrabu ila nafsi shak, ila nafyi shak, na vile vile kuandika ni jambo ambalo wa aqrabu litamkurubisha mtu ila nafyi shaki, kuondoa wasiwasi na shaka, fi naui daini, kwenye kujua aina gani ya deni, wa miqdarihi, na kiwango chake, wa muddatihi, na muda gani waliikiana. Illa, isipokuwa idha kana taaqudi, itapokuwa taakudi, kule kufungamana kwao mkataba wa biashara, bainakum, kati yenu, ala tijarati, juu ya biashara, fi sil'atin, katika biashara iliyokuwa hadhira, ipo, si ya kukopesha, wa thamanun hadhir, na ile thamani pia ipo pale pale. Hapo fala haraja, hakuna uzito na hakuna tabu, hakuna dhambi, fi tarki alkitaba, kama mtaacha kuandika, hina idhin, wakati huo. Kwa nini? Liadami alhajati ilaiha, kwa sababu hakuna haja ya kuandika wakati huo, kwa sababu wewe umepewa bidhaa na ushalipa. Tatizo ni kukopeshana kwamba mmoja keshapewa, mmoja hajapata. Pale kunahitajika kuandika ili mwingine asije akaja akaleta ubabaifu. Wayashra'u lakum, lakini pamoja na hivyo inawekwa sheria kwenu, alishahada, kuweka shahidi, man'an, kwa ajili ya kuzuia, liasbabi nizai, kuzuia sababu za mizozo. Wala yajuzu idrari bilkutabi, wala haijuzu, haifai kuwaletea madhara waandishi wa shuhudi na mashahidi. Wala yajuzu lahum, na pia haifai kwao wao mashahidi alidhrari. Wala yajuzu lahum, pia haiwajuzii wale walioandikiwa mkataba alidhrari, kuwadhuru, biman tuliba kitabatuhum, wale waliotakiwa kuja kuwaandikia mkataba ule, yani waandishi, haifai kuwadhuru. Au shahadatuhum, au wale waliotakiwa kuja kutoa ushahidi. Wa in yakaa minkum, na ikitokea miongoni mwenu lidhrara, kudhuriana, fa innahu khurujun an ta'ati llah, huko itakuwa mtu ni kutoka katika taa ya Allah, ila maasiyatihi, na atakuwa ameingia katika kumuasi yeye. Wa khafu llaha ayuha almu'minuna, muogopeni Allah enyi waumini. Kivipi? Bi an tamtathilu, kwa kufuata ma amarakum bihi, yale aliyokuamrisheni, watajtanibu, na kujiepusha ma nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni. Wayuallimukum Allahu, na anakufundisheni Allah mambo ambayo fihi salahu duniyakum, mambo ambayo ndani yake kuna salah, kuna mafanikio duniyakum, ya dunia yenu, wa akhiratukum, na akhira yenu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua. Fala yakhfa alayhi shay'un, hakufichikani kwake chochote. Tuirejee na tuendelee. Haya, min fawaid alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, mashru'iyati tawthiqi dain. Aya zimetuonyesha sheria ya kulithibitisha deni, tawthiki bidaini, kulithibitisha deni, wasaili muamalati, na miamala mengine mbalimbali yanayofanyika, basi lazima ithibitishwe. Unaithibitisha ni kwa kuandika. Kwa nini sasa? Lengo nini? Miamalati almalia na miamala mengine ya kimali yoyote yale, lengo la kuthibitisha daf'an lilikhtilafi, kwa ajili ya kuzuia khilafu wa nizai na mizozo. Mashru'iyati tawthiqi dain, sheria ya kulithibitisha deni kwa kuliandika, wasaili almuamalati almalia, na miamala mbalimbali mengine ya kimali, daf'an, kwa ajili ya kuzuia lilikhtilafi, kuja watu kukhtalifiana, wanizai, na kuja kuzozana, kuleta mizozo. Lakini pili, thubutu alwilayatu ala alqasirin, aya pia zimethibitisha kwamba inafaa kuwawakilisha wengine ala alqasirina, kwa wale waliokuwa wana mapungufu, basi inafaa kuwawakilisha wengine Imma bisababi ajzihim, mapungufu hayo ima kwa sababu ya kushindwa kwao, hawawezi kufanya lile jambo, au dhaafi aqlihim, au kwa sababu ya udhaifu wa akili zao, kama vile mtoto mdogo, au sighari sinnihim, au kutokana na udogo wa umri wao, wanaweza kumwakilisha mtu kumfanyia jambo lake. Tatu, mashru'iyatul ishhadi ala al-iqrar, pia kuna sheria ya al-ishhadi, kuweka shahidi, ala al-iqrari, katika kuthibitisha biduyuni, madeni, walhuquki, na haki nyingine mbalimbali. Mashru'iyat al-ishhadi, sheria ya kuweka shahidi, ala al-iqrari biduyuni, katika kuthibitisha madeni, walhuquki, na haki mbalimbali, uwe na mashahidi. Lakini nne, anna min tamami alkitabati, hakika miongoni mwa ukamilifu wa uandishi, wal adli, na uadilifu, fiha, katika uandishi, an yuhsina alkatibu, ni kufanya vizuri muandishi, alinshaa, zile insha zake, sentesi zake aziandike vizuri, wal alfadhi, na matamshi pia, almu'tabira, yale malafdhi, matamshi ambayo yanazingatiwa, fi kulli muamalatin bihasbiha, kila muamala unategemea kwa mujibu wa muamala huo. Anna min tamami alkitabati, kwamba hakika miongoni mwa ukamilifu wa uandishi, wala adli fiha, na uadilifu katika uandishi, an yuhsina alkatibu, ni kufanya vizuri muandishi, alinshaa, zile insha zake anazoandika basi azifanye vizuri, aziandike vizuri, wal alfadhi, na yale matamshi pia ayaandike yawe almu'tabira, yanazingatiwa, fi kulli muamala, uandishi huo utategemea kila muamala, bihasbiha, kwa mujibu wa muamala wenyewe una uandishi wake. Lakini tano, la yajuzu lidrari, haifai kufanyiana madhara, bi ahadin, kumfanyia madhara yoyote haifai, bisababi tawthiki alhuquqi, kwa sababu ya kuthibitisha haki, wa kitabatiha, na uandishi wake. La min jihati ashabi alhuquqi, si kwa upande wa wale wenye haki haifai kudhuriwa, wala min jihati man yaktubuhu, wala kwa upande wa yule anayeandika deni hilo, wayushidu alaihi, na kukaa ushahidi wa muamala huo, wote hao haifai kudhuriwa. Tayari nafikiri eh? Haya. Kwa hiyo tumeona aya hii inatuamrisha tunapokopeshana tuandike kwa ajili ya kuondosha mizozo. Sasa anasema wa in kuntum ala safari, ikiwa sasa mko safarini na mnakopeshana huko kwenye safari, hamko nyumbani, walam tajidu katiba, na ikawa hamukumpata muandishi huko, basi farihanu makbudha, lazima patolewe rahani ikabidhiwe kwa yule mkopeshaji, kwamba ile rahani itakuwa kama ndio ushahidi wa kwamba wewe umechukua kitu kwake. Farihanu makbudha, itolewe rahani ikabidhiwe kwa yule anayekopesha. Uweke kitu rahani, bwana, chukua hichi, nataka kitu fulani, ili ukija ukikataa, yeye ndo anacho kitu chako. Lakini rahani ina masharti jamani, eh? Miongoni mwa sharti ya rahani kubwa, iwe kile ulichokichukua kwa mwenzako kiwe kinapatikana ndani ya rahani yako. Tuko pamoja? Kwa mfano, haitawezekana kwamba wewe unachukua kwangu 4,000, unanikopa 4,000, lakini unanambia basi naweka rahani chupa ya maji, wakati hii chupa ya maji sio kama 400 au 500 tayari. Kwa ina maana wewe ukitaka kuniibia utaniibia mimi, hii siwezi kupata pesa yangu 4,000 kwenye hii. Tuko pamoja? Lazima ile rahani iwe ina thamani kama ya kile ulichochukua au zaidi yake, ili wewe ukishindwa kwenda kupeleka haki ya watu, huyu anauza, Anachukua cha kwake, kama kitabakia akurejeshie mwenyewe. Hayo ndio masharti ya rahani jamani, tuko pamoja eh? Kwa hiyo nasema in kuntum ala safari, kama mtakuwa mko safarini, walam tajidu katiba, na ikawa hamukumpata muandishi huko safarini, basi farihanun makbudha, itolewe rahani ikabidhiwe kwa yule aliyokopesha. Lakini fa in amina ba'dhukum, kama wataamini baadhi yenu baadha, kuwaamini wengine, basi si lazima kuandika. Faliuaddi, na atekeleze alladhi, yule ambaye tuumina, aliyoaminiwa, atekeleze amanatahu, ile amana yake aipeleke kwa mwenyewe, si lazima kuandika. Lakini waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake. Wala taktumu shahada, wala musifiche ushahidi. Waman yaktumha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, hakika huyo utakuwa ni mbaya sana moyo wake una madhambi. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnayoyafanya anayajua. Wa in kuntum ala safari, kama mtakuwa safarini, walam tajidu katiba, na hamukumpata mwandishi wa kukuandikieni, farihanun, basi aliyekopa atoe rahani, makbudhatun, ikabidhiwe kwa yule aliyemkopa. Fa in amina ba'dukum, kama wataamini baadhi yenu, baadha, kuwaamini wengine, kwamba unahisi huyu bwana hana tabu, huyu ni mwaminifu na mfahamu vizuri, basi si lazima kuandika, unaweza ukamkopesha akakulipa. Faliuaddi, kitokea hivyo basi faliuaddi, alipe, alladhi, yule ambaye itumina, aliyoaminiwa, alipe nini? Amanatahu, atekeleze ule uaminifu wake alioaminiwa. Tupo. Waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake katika huko kuaminiwa. Wala taktumu shahada, wala musije mukaficha ushahidi. Waman yaktumuha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, hakika huyo ni mwenye dhambi moyo wake, moyo wake ni mbaya sana. Na watu wanapoteza mafaili kwa kuficha ushahidi, wengine waua kwa kupoteza ushahidi. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnaoyafanya anayajua. Anasema wa in kuntum musafirina, mukiwa ni wasafiri, walam tajidu katiba, na hamukumpata wa kukuandikieni, yaktubu lakum, wa kukuandikieni nyinyi, wathiqatu daini, kwa ajili ya kuliaminisha lile deni liaminike, basi fayakfi, inatosha, an yu'tiya alladhi, kutoa yule ambaye alaihi alhaqu, kumpa yule ambaye ana haki, rahanan, kumpa rahani, yakbidhuhu, aitowe rahani hiyo, sahibu alhaqi, yule mwenye haki. Yakunu dhamanan, rahani hiyo itakuwa ndiyo dhamana lihaqihi, ya haki yake, au ndiyo kilipo cha haki yake. Atakaa nayo rahani hiyo ila an yaqdhiya madin, mpaka atakapomaliza mdaiwa, ma alaihi, kile alichokuwa kiko juu yake, minadaini, min daini, katika deni. Fa in wathika ba'dukum, kama wakiamini baadhi yenu, bibadhi, kuwaamini wengine, basi lam talzim kitabatu, hailazimiki kuandika, wala ishhadi, wala hakuna ulazimu wa kuweka shahidi, wala rahan, wala hakuna lazima ya rahani ikiwa unamwamini mtu. Wayakunu dainu hinaidhin, na itakuwa deni wakati huo amana, itakuwa deni lile pale kama ni amana, kama mtu kapewa amana tu aishike. Fi dhimmati madin, ambayo dhamana hiyo iko katika dhima ya yule mdaiwa. Yajibu alaihi, atawajibikiwa juu yake, adauhu, kulilipa deni hilo, lidainihi, kwa yule mdai wake. Wa alaihi, na ni wajibu wake, an yattaqi Allah, amuogope Allah, fi hadhihi al-amana, kutokana na uaminifu huu.
Fala yunkir minha, asije akapinga katika amana shay'a chochote, ami hujanipa bwana. Fa in ankara, akija akikataa, kana ala man shahida almuamala, kana basi itakuwa ala ni wajibu man, kwa yule ambaye shahida, aliyeshuhudia almuamala, aliyeshuhudia ule muamala, an yuaddi shahada, atalazimikiwa kwenda kutoa ushahidi kwamba bwana huyu anakataa tu, lakini kitu fulani alichukua kweli. Wala yajuzu lahu an yaktumuha, na haitajuzu kwa huyo shahidi kuficha hilo. Waman yaktumuha, na atakayeficha ushahidi huo, fa inna qalbahu qalbun fajir, hakika moyo wake utakuwa ni moyo muovu sana. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnayofanya anayajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Wasaujazikum ala a'malikum, na atakuja kukulipeni juu ya matendo yenu. Wa in kuntum musafirina, kama mukiwa ni wasafiri, walam tajidu katiba, na hamukumpata muandishi, yaktubu lakum, wa kukuandikieni nyinyi, wathiqata daini, kwa ajili ya kuliaminisha lile deni liaminike, basi fayakfi, itatosheleza, an yu'tiya alladhi, kupewa yule ambaye alaihi alhaqu, mwenye haki apewe rahanan, apewe rahani, yakbidhuhu, ataitoa rahani hii sahibul haq, atapewa, yakbidhuhu, atapewa, atakabidhiwa sahibul haqi, yule mwenye haki takabidhiwa rahani hiyo. Yakunu dhamanan lihaqihi, ili rahani hiyo iwe ndiyo dhamana au kilipo cha haki yake. Ila an yaqdhiya almadin, atabakia nayo rahani ile mpaka atakapomaliza kulipa yule mdaiwa, ma alaihi, kile alichonacho, mindaini, katika deni. Fa in wathiqa ba'dukum, kama wakiamini baadhi yenu, bibadhi, kuwaamini wengine, lam talzim kitaba, hailazimiki kuandika, wala ishhadi, wala hakuna ulazima wa kuweka shahidi, wala rahan, wala hakuna ulazima wa kuweka rahani. Wayakunu dainu, na liwe, wayakunu dainu hina idhin, na litakuwa deni wakati huo, itakuwa deni lile linaitwa amana. Litahama kama kwenye sura ya deni, itakuwa kama ni amana, kwamba amana ni mtu kampa mtu anamwamini, nishikie kitu changu, kwa itakuwa kama ni amana, haitakuwa deni, inakuwa amana. Fi dhimmati almadin, amana hiyo iko katika dhima ya mdaiwa. Yajibu alaihi, atawajibikiwa juu yake, adauhu, kulilipa deni hilo, lidainihi, kwa mdai wake. Wa alaihi, na atawajibikiwa, an yattaqillah, amuogope Allah, fi hadhihi almuamana, katika amana hii. Fala yunkiru minha, asije akakataa katika amana hiyo shay'a, chochote, akaona kwamba sikujaandika bwana, akaja akakataa, asifanye hivyo. Fa in ankara, ikitokea kaja kukataa, kana ala man shahida, itakuwa ni wajibu kwa yule aliyekuwa shahidi almuamala, wa muamala huo, an yuaddiya shahada, akatoe ushahidi. Wala yajuzu lahu, haitamfalia huyo kwake shahidi, an yaktumuha, kukaa tuna ushahidi akauficha. Waman yaktumuha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa inna qalbahu, hakika moyo wake, qalbun fajiru, ni moyo muovu. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnayoyafanya anayajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Wasaujazikum ala a'malikum, na atakuja kukulipeni juu ya matendo yenu. Lillahi ma fi samawati, ni kwa ajili ya Allah, ni vyake yeye Allah, ma vyote, fi samawati wa ma fil ardi, vilivyoko mbinguni na ardhini, vyote ni vya kwake. Wa in tubudu, iwapo mtadhihirisha, ma fi anfusikum, yale yaliyomo katika mioyo yenu, au tukhfuhu, au mukayaficha, yuhasibukum bihi llah, Allah atakuhesabuni. Hii aya ni nzito ngumu kiasi ambacho masahaba iliposhuka aya hii walisema maneno, Mtume akashangaa.
Wakamwambia Rasulullah, unzila ilaika ayatan la nutiquha, imeteremka aya kwako hatuiwezi kuifanyia kazi sisi. Mtume akaambia la takulu, msiseme hivyo kama alivyosema Waisraeli kwamba tumesikia hatutaki. Msiseme, kwa sababu aya inasema mukidhihirisha kile kilichomo mioyoni mwenu, kama una tendo ukalifanya kwa kulidhihirisha au ukaficha, manake ile uwaze tu, umewaza jambo, yuhasibukum bihi llah, Allah tayari kaliandika na kuhesabu. Umewaza tu, nikamuibie mtu, umewaza tu, hata hukwenda kuiba, yuhasibukum bihi llah. Tuko pamoja eh? Yaani umewaza tu moyoni mwako kitu, aya inasema tayari unahesabiwa. Unasema kwa hilo hatuwezi ya Rasulullah, tutakwenda ingia motoni kwa habari hiyo. Mtume akaambia msiseme hivyo, semeni samina wa atana. Ikabidi waseme samina wa atana ghufranak, tuomba msamaha wako. Allah akaifuta hukumu yake. Hii aya hukumu yake ni mansukhu. Sasa hahesabu tena lile unaloliwaza moyoni, alihesabu lile mpaka ufanyeje? Ulifanye. Kwa hiyo kwa ovu jema, hata ukitia nia tu, ukiazimia kufanya, hata kama hukufanya, madhali ulikuwa na nia thabiti ya kufanya, likawa halikufanyika kwa mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wako, Allah anaandika. Lakini kwa laovu sasa Allah haliandiki mpaka ufanyeje? Ulifanye. Anasema lillahi, ni vyake yeye Allah, ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fi ardhi, ardhini. Wa in tubudu, iwapo mutadhihirisha, ma yale ambayo fi anfusikum, yaliyomo katika mioyo yenu, nafsi zenu, au tukhfuhu, au mukayaficha hayo, yuhasibukum bihillah, Allah atakuhesabuni kwa hayo. Fayaghfiru liman yasha, atamsamehe amtakaye, wa yuadhibu man yasha, atamadhibu amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu aweza, hashindwi na jambo. Lillahi wahdahu, ni vyake Allah pekee, ma fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa ma fi al-ardi, na vilivyoko ardhini, ni vyake yeye khalqan wa mulka, kiumbaji na kiumiliki. Yeye ndio kaumba, yeye ndio kamiliki. Wa tadbira, na kiuendeshaji, yeye ndio anavyoendesha. Wa in tudhhiru, iwapo mtadhihirisha, ma fi qulubikum, yaliyomo katika mioyo yenu, au tukhfuhu, au mukayaficha, yaalamuhu Allahu, Allah anayajua. Wa yuhasibukum alayhi, na atakuja kukuhesabuni kwa mambo hayo. Fayaghfiru ba'da dhalika, atamsamehe baada ya hapo, liman yashau, amtakaye, fadlan wa rahma, kwa fadhila zake na kwa huruma zake. Wa yuadhibu man yasha, na atamuadhibu amtakaye, adlan wa hikma, kiuadilifu na kwa hekima. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu aweza. Lillahi wahdahu, ni vyake Allah pekee, ma fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa ma fi ardhi, na vilivyoko ardhini, khalqan wa mulka, ni vya kwake kiuumbaji wa na kiumiliki, wa tadbira, na kiuendeshaji. Wa in tudhhiru ma fi qulubikum, iwapo mutadhihirisha yaliyomo mioyoni mwenu, au tukhfuhu, au mukayaficha, yaalamuhu Allahu, Allah anayajua, na madhal anayajua. Wasayujazikum wasayuhasibukum alayhi, atakuja kukuhesabuni kwa mambo hayo. Fayaghfiru ba'da dhalika, atamsamehe baada ya hapo, liman yashau, kwa anayemtaka yeye. Na akisamehe Allah anasamehe katika hali mbili, fadlan, kwa sababu ya fadhila zake, wa rahma, na kwa huruma zake.
Wa yu'adhibu man yasha, na anaadhibu amtakaye. Akiadhibu anaadhibu kwa mambo mawili: adlan, kiuadilifu. Si umekera? Basi kama umekera uadilifu, maana yake ukikera ukerwe. Kwa hiyo anapoadhibu si kwa dhulma, ni adala, maana yake umefanya umelipwa ulichokifanya, ni kwa adala, lakini pia wa hikma, na kuna hikma vile vile katika kuadhibiwa. Unapotiwa adabu kuna hikma, si utatengenea? Kwani hata nyumbani mwetu si tunawaadhibu watoto wetu ili watengenee, au sio? Ndio adhabu ilivyo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu aweza, hashindwi. Amana rasulu, ameamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima, ameamini yale yote unzila ilaihi, yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na waumini pia nao wameamini. Kullun, yani wote hao, amana billahi, wamemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. La nufarriqu, sisi Waislamu waumini, la nufarriqu, hatutenganishi, hatutofautishi, baina ahadin, kati ya yoyote, min rusulihi, katika mitume yake. Lakini baadhi yetu hatuna hiyo imani ya kuamini vitabu vyake Allah. Baadhi ya Waislamu hawana kuamini vitabu vyake wala hawana kuamini mitume yake, ikawa la nufarriqu, sisi nahnu nufarriqu baadhi yetu. Na ukitofautisha mtume mmoja tu ukamkataa, maana yake si Muislamu wewe. Itikadi ya Uislamu tunatakiwa kuamini vitabu. Allah kaja na vitabu vingi, vinne. Tuko pamoja eh? Lakini si vitabu kwa maana ya vitabu tu. Allah pia alikuja na suhufi pia, sahifa ambazo walipewa baadhi ya mitume. Nafikiri tukisoma kwa suhufi Ibrahima wa Musa zipo eh? Na si kwamba zimetaja wao kwa maana ni wao tu, na wengine walipewa suhufi. Kwa ufupi, imani ya Uislamu kwamba sisi tunaamini rusuli, mitume wote, unatakiwa uamini, kwa maana na vitabu vyote uvikubali na uviamini.